Badilisha historia ya maisha yako. Vile vile tumekujuza kwamba kama ulikuwa ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri wa simulizi ya Mpiga Mbio, imeisha wiki iliyopita, ilikuwa na vipande 13, na katika vipande vyo 13 Jumapili iliyopita ndio ilikuwa mwisho wa simulizi yetu ya Mpiga Mbio. Sasa nini ambacho ulijifunza unaweza kashare na sisi moja kwa moja, lakini pia simulizi ile umeionaje ama vipi, umejifunza chochote kupitia visa ambavyo vilikuwepo pale? Na kupitia 0766744292 utaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Lakini leo tunakwenda kwenye simulizi nyingine, kutambulisha simulizi nyingine. Hiyo simulizi inaitwaje? Tuko hapa na Bwana Richard Mwambe. Mwambe, tumerejea tena.
Kitu new.
Ndio.
Kitu new. Hii nayo sitakuwa na vipande vingapi?
Hii itakuwa na vipande 16. Tutakaa miezi 4 hapa au mitatu.
16. 16 miezi 4.
Au mitatu, sababu kuna ile miezi na wiki 5.
Wiki 5
Kwa miezi mitatu au minne.
Da, okay.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Mitatu na wiki 2. Mitatu na wiki 2.
Endapo umeme utakatika Jumapili.
Bwana, simulizi yako ilikuwa ni moja kati ya simulizi ambazo zinafuatiliwa sana na watu kadhaa pia wamekuwa wakiniambia, bwana, je, tunaweza tukapata kwa njia ya mtandao, kwa maana kupitia YouTube labda nini, labda mipango yako ipoje
Naam. Aha.
kuhakikisha pia unawafikia watu, sababu mtu mwingine inawezekana alikuta kipande alichokuwa ameishia, amekuja kufungulia redio, labda kipande hicho kimeshapita.
Ndio.
Sasa watu wanatamani kuweza kujua kuna mipango yote ya kuwafikia kupitia njia ya mtandao pia, mbali na kwenda kudownload ile application.
Ya, mipango ipo. Tutakuwa na channel ya simulizi, Jamvi la Simulizi kwenye YouTube, ambapo mtu anaweza akasikiliza, wale wavivu wa kusoma watasikiliza. Lakini pia kwa maombi pia ya watu wengi ambao wamekuja kwenye WhatsApp na wapi na wapi, wameomba vitabu. Kwa hiyo pia tunafanya utaratibu, labda katikati ya mwezi Disemba tunaweza kuwa na kitabu cha hii simulizi ya Mpiga Mbio.
Mwezi
Lakini kuanzia Disemba katikati tutasema hapa hapa channel itakuwa tayari na hii simulizi itapatikana kwa njia ya sauti.
Da, okay. Kwa hiyo mipango ipo.
Yeah. Mipango ipo inaendelea.
Safi. Bwana, kwa mujibu wa Mwambe, mipango ipo ya kupeleka simulizi hiyo kwa upande wa YouTube, lakini pia kwa njia ya kitabu. Kama ulikuwa unatamani pia uweze kufikia kwa njia ya kitabu, pia mwezi wa 12, katikati ya mwezi wa 12 huenda kitabu kikawepo mtaani. Hivi una miaka mingapi sasa hivi kwenye uandishi wa vitabu?
Huu ni mwaka wa 10 officially.
Mwaka wa 10.
Lakini riwaya yangu ya kwanza niliandika nikiwa darasa la tatu.
Sasa
La tatu.
wewe unaelewa vizuri?
Yaani riwaya ya kwanza ya kwako.
Riwaya yangu ya kwanza niliandika nikiwa darasa la tatu.
Darasa la 3. Ilikuwa na kurasa ngapi?
Kipindi hicho tulikuwa na daftari, tunatumia daftari, vilikuwa vidaftari viwili vidogo.
Daftari. Ulijaza?
Yeah, vilijaa. Alafu ilikuwa nikishaandika basi wanafunzi wenzangu nawapa kidaftari kile, wanasoma darasani, wanafurahi sana. Mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi Ukonga pale Dar es Salaam. Baadaye baba yangu akanipeleka uhamisho wa muda kwenye shule ya msingi Tabata. Pale nikakutana na jamaa, yeye alikuwa mchoraji mzuri sana wa vibonzo vikatuni. Kwa ile simulia akawa anaichora kwenye vikatuni. Kwa hiyo watu wakazidi kuipenda nako kule. Hiyo ilikuwa mwaka 1990. Baada ya hapo nikaachana nayo mambo kwa sababu sikuwa na umakini katika hayo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kwa sababu wakati ule tulikuwa kwenye somo la Kiswahili tunasoma utungaji.
Japo kwamba ulikuwa unapenda.
Kwenye utungaji nilikuwa the best student, ndio mimi hapa kwenye utungaji. Kwa hiyo naweza nikasema kipaji kilianza kule.
Shuleni.
Yeah, lakini officially nimeanza miaka 10 iliyopita kwa sababu sasa nilipoamua sasa nataka niwe mwandishi rasmi. Kwa mwaka 2012 hivi 13 ndio nilianza kuandika. Na riwaya ile ile niliyoandika darasa la 3 niliiboresha nikaitoa mwaka 2013. Ndio ilinitangaza sana kwa watu kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook.
Ndo riwaya yako ya kwanza.
Yeah.
Ulianza hiki kipaji ulichonacho sasa hivi? Kilianza tu au ulikuwa unapenda kusoma au ulikuwa unapenda kujifunza kutoka kwa watu?
Au ulijuaje?
Aha.
Ya, naweza nikasema kwanza kabisa ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho, kwa sababu kipaji mtu anazaliwa nacho, jambo la kwanza. Lakini kipaji ni kama mmea, lazima umwagiliwe. Babangu mimi alikuwa mwalimu na alikuwa anapenda sana kusoma vitabu. Alikuwa na sanduku limejaa vitabu.
Aha. La vitabu.
Ehe. Sasa kutokana kwa yeye ni mwalimu, alinifundisha mimi kusoma na kuandika kabla sijaanza darasa la kwanza. Nikiwa na miaka 6, wakati tunaanza shule miaka 9 mpaka ushike sikio.
Ushike sikio.
Kwa hiyo nikiwa na miaka 6 nilikuwa najua kusoma na kuandika kama mtoto wa darasa la 5. Yaani nasoma vizuri kwa sababu alikuwa akitoka kazini anakuja na magazeti. Yeye anakula ananiambia nisomee gazeti. Soma kama kwenye redio, wakati mna TV. Soma kama kwenye redio. Kwa habari zote za michezo, za nini, hali ya hewa zote tunasoma.
Unasoma.
Kwa nilikuwa nimeweza kusoma. Kwa ananipa vitabu nasoma vitabu vya riwaya, vya hadithi, hadithi za watoto, vya wakubwa wakubwa hivyo. Baadaye aliniambia kwamba nataka na wewe uwe mwandishi kama hawa ili wengine wasome kazi zako. Naweza nikasema ile kauli mpaka sasa haijatoka.
Kwa hiyo aliyekutengeneza ni baba.
Baba yangu. Yeah.
Bila shaka.
Ndio.
Riwaya yako ya kwanza ilikuwa na maudhui gani?
Ilikuwa ni riwaya ya kutisha, tungeita Kiswahili sisi tunahitaji, lakini Kiingereza tungesema adventure ya kutisha, safari ya msituni, ambayo kijana mmoja ambaye nilimpa jina langu la utoto mimi ndio alikuwa ana survive huko msituni, anakutana na wanyama wa hatari na nini, lakini ilikuwa katika kutafuta hazina ambayo ilifichwa muda mrefu. Kwa alikuwa yeye na aina na wazungu fulani hivi. Yeah, lakini mwisho yeye ndo aliibuka shujaa, vitu kama hivyo.
Mbona kama movie?
Eh? Kwa sababu hata movie ni riwaya. Hata movie ni riwaya.
Kama movie.
Unajua tunapenda movie za wenzetu, si ndio? Kwa sababu wanaandikiwa na waandishi mahiri.
Aha. Hongera sana.
Asante sana.
Tunaenda kwenye simulizi mpya.
Bado na wangu.
Una lako bado.
Bado na wangu.
Wewe kwanza kipaji chako ni nini wewe mpaka hapo ulipofika?
Mimi si utangazaji.
Achana na hii.
Mimi kipaji changu cha utangazaji Nuru nimeanza nacho muda mrefu. Yaani sijazuka tu. Mimi wakati natoka shule nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Elia. Yaani hajawahi kuamini mpaka leo kama hivi wewe umeweza kuishi kweli na ndoto yako. Unajua mnatoka shule alafu njia ya kwenda nyumbani mnapita katikati ya uwanja wa shule. Kwa hiyo nilikuwa napotoka ile saa 8 ile tunatoka shuleni. Ile pale natoka sasa geti tu ile la shule naanza kutangaza. Hiyo ni primary. Yaani natangaza, yani unajua unapiga makelele kama mtu yuko studio. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema huyu atakuja kuwa mtangazaji hivi, huyu hivyo hivyo mdogo mdogo. Sasa wakati nikachaga, yani sasa nilikuwa ni mpenzi sana wa redio. Napenda sana kusikiliza redio. Kuna mfano ni mimi mama nyumbani afanye vyote lakini nisikose betri zile za kuchaji zilikuwa za Simba.
Redio. Betri.
Unachaji. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha ninavyoenda shuleni, sawa, ninavyoenda shuleni nahakikisha betri zangu zilikuwa tatu.
Sio zile nyeusi. Unazianika juani.
Zipo dirishani kwangu. Mama alikuwa alinipaga chumba changu. Kwa hiyo nilikuwa naweka dirishani kwangu. Area yangu ilikuwa iko nje inapepea hivi, utafikiri antena inapepea. Kwa hiyo ukiingia chumbani sabufa ilikuwa iko chini ya uvungu. Ndoo yangu nimeikata pale katikati, speaker iko juu. Kwa hiyo nikirudi ile mimi na redio. Weekend mimi na redio. Wakati nimetoka Iringa naenda Njombe, nimemaliza kidato cha 4, nilikuta kuna redio moja pale Njombe wanaendesha mashindano ya kutafuta mtu mwenye kipaji cha utangazaji. Ndio first time nafika Njombe. Fika pale nilikuwa naenda kwa shangazi, nikafika nikamwambia shangazi, mimi nimesikia kuna tangazo.
Naenda.
Watu wanatafuta watangazaji. Na walikuwa wanahitajika watangazaji watatu. Bwana, tulikuwa washindi kama 250 washiriki.
Washiriki.
250. Mimi nilichukua fomu. Tena nakumbuka fomu ilikuwa shilingi 5,000. Kipindi hicho 5,000 kubwa. Nilichukua fomu. Nikaenda, nikachukua fomu yangu, nikajaza na nikashiriki. Nilitoboa mpaka kwenye top 10. Mpaka top 10.
Safi.
Unaelewa eh? Walikuwa wanahitajika washindi. Tumetoka top 10 tukaingia top 5. Nilitoboa hadi kwenye top 5. Sasa watatu wanatakiwa,
Ukashindwa kupenya.
nikashindwa kupenya kwenye tatu bora.
Ujitahidi.
Pale sikukata tamaa. Pale pale nikasema sasa natafuta chuo.
Nishaanza kuzijua ABC za namna ya kuwa journalist. Nikatafuta chuo, nikaenda shule. Today niko wapi?
Na leo ndio wewe.
Kwa kila mmoja na historia yake. Kwa hata Mwambe nilikuwa najiuliza hivi, kwa mfano unawezaje kuandika kitu kenye page 20 ya mtu anaandika page 200, 300? Amuishiwi maneno?
Hapana, maneno hayawezi kuisha kwa sababu uandishi ni sanaa na sanaa ina mambo mengi. Kwa mfano, si kwamba tunakuwa tumeshaandaa cha kuandika, lakini inategemea na kile tunaita uvuvio, inspiration. Naweza nikatoka nje hapo nikakuta watu wanabishana. Katika ubishano wao pale maneno matatu mimi nikayachukua maneno nikatengeneza habari kubwa sana, yani story kubwa sana, ni nzuri sana.
Ukachukua.
Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikaamua nataka iwe ya kurasa 100 tu au kurasa 50, ni mimi ninayeamua. Lakini katika hatua za kuandika ndipo ninapotengeneza kurasa zangu sasa, kwamba hii nataka ifike mpaka wapi. Kwa hiyo itaanza hivi, itaenda hivi, itaishia hivi, lakini katikati kuna hizi nyama za kujaza. Kuna kitu kimoja ambacho watu hawajui, lakini ni kwamba kuandika hadithi ni kama kutunga mziki.
Anyway.
Na unavyoingiza sasa maandishi yako ni kama mtaalamu anavyoingiza biti za mziki. Zile biti zile na kwenye riwaya zipo vile vile.
Okay. Ile vina kumalizia mwishoni.
Hivyo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuandika katika mtindo wote.
Bwana sawa. Tamani tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini leo tunatamani pia tuweze kujua simulizi yetu mpya inaitwaje mara baada ya simulizi ya Mpiga Mbio. Tunakwenda kutambulisha simulizi yetu mpya nyingine. Hii simulizi ina maudhui gani? Labda tupatie kionjo kidogo tu, alafu tutakutana weekend ijayo, maana Jumapili ijayo, kuweza kufahamu zaidi juu ya undani wa hii simulizi yetu.
Yeah.
Tumetoka kwenye simulizi ya Mpiga Mbio na huu ulikuwa ni mwanzo kuona namna gani pia tunaweza tukafanya vizuri kwenye upande wa simulizi, na of course tumekwenda vizuri, hakuna changamoto zote kwa upande wetu sisi, tunaweza tukasema hivyo. Tunakwenda kutambulisha simulizi nyingine mpya ya inaitwaje hiyo simulizi?
Yeah, simulizi inaitwa Shajara ya Muuaji. Bwana, unajua shajara kwanza?
Shajara. Najua ni kitabu.
Nuru, unajua shajara?
Siko mbali na mwenzangu.
Njoo na jibu lako. Usitembelee nyota yangu.
Shajara ni diary.
Diary.
Ni kitabu cha kumbukumbu.
Aha, cha kumbukumbu.
Sasa kitabu cha kumbukumbu cha muuaji.
Sipo sawa na Mengele.
Kwa hiyo inaitwa Shajara ya Muuaji. Yeah.
Kitabu cha kumbukumbu cha muuaji. Kwa ina maana neno limefupishwa. Kitabu cha kumbukumbu.
Kitabu cha kumbukumbu si umekuwa sasa umedadavua.
Umedadavua kwa undani.
Kwa diary kwa Kiswahili inaitwa shajara.
Okay.
Hivyo sasa.
Kwa hiyo Shajara Ya Muuaji.
ya Muuaji. Yes.
Inaelezea nini humo ndani?
Humu ndani kuna mauaji yanayotokea. Mauaji matatu yanayotokea katika miaka mitatu tofauti, lakini tarehe zinazofanana. Mauaji haya yanapelekea watu watatu kuhukumiwa kifungo cha maisha na kuhukumiwa kifo. Lakini unajua nchi yetu haitekelezi hukumu za kifo. Kwa hiyo walikaa gerezani muda mrefu sana. Sasa inatokea baadaye kuna polisi mmoja WP, yani polisi wa kike, anahamishwa kutoka Dodoma kuletwa Dar es Salaam katika kituo cha Chang'ombe.
Women police.
Pale anafanya kazi katika masjala ambapo anahifadhiwa kumbukumbu nyingi sana. Katika kusafisha na kupanga anakutana na majalada ya hizi kesi wakati ziko pale polisi. Sasa yeye ni mbea mbea fulani hivi, ndio tabia yake, ndio kipaji chake.
Kama Nuru. Na mnafiki.
Mimi sijasema.
Noko.
Kwa sasa yeye anaamua kufuatilia kwa sababu anagundua vitu fulani hivi, kwa anaamua kufuatilia haya mauaji na hawa watu ili kuweza kuona nini kilitokea. Katika kufuatilia sasa ndiko anakutana na mambo ya kutisha na mambo ya ajabu zaidi.
Wauaji wako ngapi?
Wauaji? Sasa ndio twende na story sasa wiki ijayo. Sasa nataka nieleze hizi.
Kwa hiyo ndo umetuachia hapo hapo.
Sasa ndio introduction.
Malizie kidogo.
Amalizie vipi?
Amalizie kidogo.
Shajara ya Muuaji ama kifupi unaweza kusema kumbukumbu, kitabu cha kumbukumbu cha muuaji.
Cha muuaji.
Sawa.
Kifupi ndio hivyo, lakini undani zaidi tutakutana katika wiki ijayo.
Kifupi ndio hivyo.
Simulizi ya Mpiga Mbio mpaka sasa, wewe unaonaje, imekupatia watu wa namna gani?
Ya simulizi ya Mpiga Mbio watu wengi sana wameipenda. Na wengi sana wamependa sana kufuatilia kisa cha Ikunda na Kenneth. Yeah. Nakumbuka nilikuwa nimesafiri kidogo. Kuna mtu ambaye yeye alikuwa anasoma kwenye jarida, akaniuliza mbona haijaisha pale? Nikamwambia pale simulizi haiwezi kuisha, itaisha kwenye kitabu. Lakini kuna mmoja aliyekuja wazi wazi kuniambia, nina rafiki yangu yuko Marekani anasikiliza Nuru FM. Aliniambia kwa nini umemaliza vile? Kwa nini sasa hawajafaidi maisha Ikunda na Kenneth hawajafaidi maisha, wamefunga ndoa afu wakauawa nje ya kanisa. Lakini swali likaja, ni nani pia aliwaua yule aliyemuua Kenneth na Ikunda walijulikana pale pale.
Kenneth.
Lakini nani alikuja kumuua Benson Msusa yule afande wa polisi, na aliyekuja kumuua Habibu? Ili ndio fumbo lilibaki hapo.
Ulituacha na maswali.
Aliondoka sasa.
Ndio mambo ya.
Kwa watakaosoma kitabu na watakaosikiliza kwenye YouTube watapata jibu.
Kwa hiyo ina maana huko itakwenda kumaliza utamu wote.
Ni maneno 20 tu.
Okay. Bana, sisi tukushukuru sana ndugu yetu Richard Mwambe.
Asante sana.
Tumekuwa na wakati mzuri katika simulizi ya Mpiga Mbio kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 13, na hatimaye tunakwenda kwenye simulizi nyingine, Shajara ya Muuaji ama kitabu cha kumbukumbu cha muuaji. Na kifupi zaidi umeweza kusikia nini ambacho kitabu hicho cha kumbukumbu kinaelezea, na nani na nani pia wanahusika. Basi tukutane wiki ijayo. Tunamwacha hapa Nesi Wazamu, ndugu yetu Fabiola Bosco.
Nesi Wazamu.
Nesi Wazamu anaingia.
Amebeba madiripu kweli? Amebeba madiripu.
Anayo.
Madiripu amebeba.
Na leo tutazungumzia masuala ya pressure.
Ya sindano. Pressure.